Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, ma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu tunaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Tukiwa tupo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, natadhakaru fima bainana wa yatadawalu fima bainana الذكر والتسبيح والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كل ذلك مطلوب من الله سبحانه وتعالى وسبب وجودنا في هذا العالم. Kwa hakika tupo katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutieni nia ya itikaf maadamu tupo msikitini, na unasema tu nanuia itikafu maadamu nipo msikitini mpaka nitakapotoka. Ikawa wewe umekaa msikitini na kuna hazina inaendelea kuingia ya thawabu katika daftari lako la mema. Na hili mara nyingi mtu husahau. Unaweza ukaingia msikitini kuswali lakini ukasahau kutia nia itikafu. Na itikafu si lazima ukae masaa. Ile ukiingia kuswali na kutoka tu ukatia nia, mimi maadamu nipo msikitini na nuia itikafu, basi kuna thawabu ambazo unamzidi yule ambaye kwamba hakutia nia. Na ndio maana tukaambiwa innamal a'malu binniyat. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu, miongoni mwa miezi al-arba'atul hurum. Miezi ya hurum ni minne: Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na ule ambao kwamba uko peke yake ambao ni Rajab. Namna gani tutaitumikia miezi minne hii? Ni swali ambayo kwamba kila muumini anatakiwa kujiuliza. Lakini isitoshe, huu mwezi tulionao tuna siku 10 ambazo kwamba ni bora kuliko masiku ya duniani kote. Yaani masiku yote tutakayoishi duniani katika mwaka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu, hibrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad, ambaye amepokea hadithi hii iliyokuwa sahihi, iliyokuwa maarufu, kwani misikiti mbalimbali leo duniani, sio hapa kwetu Kenya au Mombasa tu, dunia nzima, Ijumaa ya leo itazungumzwa sana hadithi hii. Misikiti mbalimbali katika khutba za Ijumaa leo itazungumzwa sana hadithi hii. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhamasisha waumini kujua kwamba tupo katika masiku gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yule ambaye kwamba hatamki kwa kusema maneno kwamba leo naamua kusema hili, leo najisikia kusema hiki, leo najisikia kuamrisha hiki, bali ni amri zinazokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ilipokuwa inakaribia masiku kama haya au yamefika masiku kama haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa hadithi hii na hamasa hii, akasema ma min ayamin al-amalu salih fihinna khairun au afdal min ayami al-ashr. Tuisikilize hii hadithi kwa makini na tuielewe maana yake, ili na sisi tukitoka msikitini leo tuwe ni wenye kuifanyia kazi hadithi hii. Na alhamdulillah ndio mwanzo, tuko mwanzoni. Saa nyingine unajua hutokea mwezi ukaandama, tuseme Jumamosi au Jumapili, ikawa Jumapili mwezi mosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ina maana ile Ijumaa ukizungumzia fadhila hizi wengi labda hawazijui, zimebaki siku chache, labda siku mbili au siku tatu. Lakini leo sisi ndio mwanzo, tuko mwezi pili. Ina maana tuna siku 8. Namna gani tutazipatiliza ndugu zanguni? Na hizi ni hoja kwetu sisi. Kila kitu duniani na kila kitu kinacholetwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo yeye mwenyewe mtume mwenyewe, kwetu sisi ni hoja yetu au ni hoja juu yetu. Na ndio pale hata katika Qur'ani, dua katika miongoni mwa dua tunazoleta baada ya Qur'ani, Allahumma ij'alhu hujjatan lana la alaina. Mwenyezi Mungu jalia hii Qur'ani iwe ni hujja yetu. Maana yake tukiulizwa siku ya Kiyama, kwa nini ulikuwa unafanya ibada fulani? Qur'ani imeamrisha. Kwa nini wewe ulikuwa unaswali, unatoa zaka, unahiji? Qur'ani imeniamrisha. Lakini alaika ni pale unapokuwa hujafanya yale matendo ya kheri ulioambiwa uyafanye, basi huwa ni hoja juu yako. Mbona wewe hukufanya ibada? Amil kwa sijui, Qur'ani imekuelekeza. Kwa hiyo hoja ni laka au alaika. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuhamasisha, katika kutaka sisi tuingie katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuivaa dini kisawasawa, akatuhamasisha katika masiku haya na akasema, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo kwamba al-amalu salih, matendo mema, fihinna, katika masiku hayo yatakuwa ni bora kuliko hizi siku 10. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika masiku yenu yote mnayoishi duniani, kuanzia wewe ukishabaligh, kwa sababu hapo ndo unaanza kutambua, au ukishaanza kufanya nini tamyiz, ukaanza kujua kupambanua baina ya mambo, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia sasa, hakuna masiku katika dunia yako unayoishi, katika masiku unayoishi zenye fadhila, zenye ubora kama masiku haya 10. Yani maana yake ukiswali haifanani na sala ya siku nyingine nje ya hizi siku 10. Ukitoa sadaka haifanani na siku zingine. Ukitoa neno la kheri kumwambia mwenzako haifanani na neno hili ukilitoa nje ya siku 10 hizi. Hasa kumbe utakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lillahi alminna wal fadl, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutupa fadhila hizi na manne zake ambazo kwamba twazitarajia mara kwa mara.
Miongoni mwayo ni hizi siku ambazo tulizonazo. Wangapi tuliokuwa nao kabla ya siku ya leo, kabla mwezi haujaingia tulikuwa nao, wamefariki, wenye kufariki ghafla, wenye kufariki kwa sababu ya ugonjwa. Ili mradi likulli ajalin kitab, kila mmoja ana siku yake ya kuondoka hapa duniani. Sasa wangapi ambao kwamba walikuwa watamani na wao kufunga hizi siku 10 labda, au ala alaqali kufunga siku ya yaumu Arafa, lakini maal asaf wametangulia mbele za haki. Sasa sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uhai mpaka leo, na ametupa pumzi na ametupa nguvu za kuweza kufanya mambo ya kheri, kwa nini tusihamasike tukainuka na kuzidi kumfanyia kheri Mwenyezi Mungu, ambao kwamba man amila salihan falinafsihi. Wewe ukifanya mazuri shekhe, humtajirishi Mungu wala humtajirishi mtume, bali ni maslahi yako wewe mwenyewe, ni furaha yako wewe mwenyewe. Hakuna ambaye kwamba atafaidika na matendo yako zaidi yako mwenyewe. Wewe humfaidishi Mungu wala humfaidishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa masahaba ni watu ambao kwamba wana vipimo, ni watu ambao kwamba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba wanaposikia amali nzuri wanailinganisha na amali nyingine, kwa sababu tayari kwenye vichwa vyao kuna matendo yaliyokuwa bora zaidi. Na hii yote ni kuonyesha pupa na hamasa iliyoko katika nini? Katika mioyo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao washazoea kwamba jihadi ndio jambo kubwa. Ukitoka kwenda kupigana jihad fi sabilillah, hilo kwao ni jambo adhim na wanalionea halina mfano. Yashinda mtu kuswali, yashinda mtu kutoa zaka, kufunga. Kwa nini? Kwa sababu ile ni amali ya nafsi yako wewe mwenyewe. Sala ni yako mwenyewe, saumu ni yako mwenyewe, ikiwa ni zaka ni yako mwenyewe. Ama jihad ni yako, lakini unasababisha na wengine kuingia katika Uislamu kupitia ile jihad. Ni yako, lakini inasababika au inasababisha Uislamu kutangaa. Iwapo mtashinda Waislamu katika vita vile, maanake habari zitatoka mjini kwamba Waislamu wameshinda. Waislamu ni kina nani? Ni fulani fulani, na wao wanakuja na kitu gani? Kadha na kadha na kadha. Tayari umeitangaza dini. Ina maana jihad ina ubora na jihad ina uafdhalia mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna kujitolea nafsi yako, mwingine atajitolea na mali yake. Ama sala waingie, utaswali msikitini ushamaliza. Funga utakaa ufunge mwenyewe, hata habari huna. Zaka ipo utatoa, huna hutoi. Haji una uwezo utakwenda, huna huendi. Ama jihad yataka tadhhiya, yataka kujitolea, yataka mtu awe na imani thabit, kwa sababu kule ni kifo. Mimi naenda kujipeleka kwenye kifo. Hakuna ambaye kwamba atakwenda kwenye jihadi ana guarantee ya kurudi salama. Ni kwamba ninakwenda kule imma almaut, yani imma shahada wa imma an-nasr, imma ni kupata nusra na ushindi au ni kupata shahada na kuambiwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo kwenye vichwa vya masahaba imekaa kwamba aljihad ndiyo jambo kubwa. Ndio mmoja katika masahaba akauliza, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad haitakuwa na ubora kuliko masiku 10 haya mwenye kufanya matendo mazuri? Yani tuelewe swali alilouliza hawa masahaba kumuuliza Mtume, wanamwambia ya Rasulullah, umesema hakuna masiku ambayo mja atafanya mambo mema na yakawa yanapendekeza zaidi, ahabu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam, Kuliko haya masiku? Mtume akajibu, wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi haina ubora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ubora wa mtu kufanya mambo mazuri katika masiku haya. Tafsiri yake nini ndugu zangu Waislamu? Yaani wewe ambaye kwamba utaswali, wala hatuzungumzii swala za faridha, faradhi hilo ni lazima na kila siku tutaswali. Yaani ukaongeza, wewe ulikuwa labda huswali kablia na baadia, siku hizi 10 ukaanza kuswali kupatiliza. Wewe huna tabia ya kusimama usiku, ukasema kuanzia leo na mimi nitaswali hata kama ni rakaa 2. Wewe huna mazoea ya kutoa sadaka, ukasema na mimi hizi siku 10 naanza kujifundisha kutoa sadaka. Wewe huna mazoea ya kusoma Qur'ani, ukasema na mimi kuanzia sasa nataka nianze kusoma Qur'ani katika masiku 10 haya, kisha Mwenyezi Mungu anipe ithbat katika kuendeleza kuisoma Qur'ani. Wewe huna mazoea ya kheri hii ya kheri ile na kadha na kadha, kufunga. Yote haya ukifanya, basi wewe amali yako ile ina ubora zaidi kuliko mtu aliyokwenda jihad. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkarimu kwetu sisi. Kisha ukute Muislamu katika masiku kama haya hafanyi zile khairati, na ukute mwingine hata hizo swala zinampiga chenga, anaswali swala alasiri, magharibi imempita, Aisha hakuswali, ndo ameshalala, sema inshallah ataswali kesho. Wallahi kuna watu sijui imani zao ziko vipi, ambapo ikiwa siku za kawaida mtu asiyeswali, mtu asiyeleta zile khairati ambazo zatakiwa ni masikitiko. Je, vipi katika masiku 10 bora haya? Mtume Muhammad hakuishia hapo, akawaambia illa, isipokuwa yule ambaye kwamba kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Wakamwambia, ya Rasulullah, hata jihadi si bora? Mtume akamwambia ndiyo, hata jihadi haina thamani kama vile thamani ya mtu kufanya mambo mazuri, isipokuwa kwanza tuelewe nini maana jihadi. Jihadi iko sampuli tatu. Jihadi ya kwanza, mtu atatoka amedhaminiwa. Kudhaminiwa kwa maana yeye aweza kupigana tu, lakini hajui nyumbani ataacha nini, kwa sababu katika jumla ya jihadi ni kama vile unavyoenda haji. Huwezi ukaenda haji wewe nyumbani kwako hujui watu watakula nini, ni haramu, haifai. Bana, mimi nimepata ticket tu, familia Mwenyezi Mungu atajua wenyewe atawapa nini. Hairuhusiwi. Huyo aliyokupa ticket au aliyokuwezesha kwenda haji, basi pia akuwezeshe na nyumbani uache kitu. Kama utaondoka nyumbani hujui watu watakula nini, watapata tabu kwa sababu wewe haupo, unapata dhambi. Hili lijulikane na nafikiri wengi watu wanalifahamu. Na jihadi ni hivyo hivyo, huwezi ukaenda jihadi hujui utakaa wiki, wiki mbili, mwezi, kwa sababu saa nyingine masahaba walikuwa wakitoka jihadi miezi 6 mpaka mwaka, mtu hajui atarudi lini. Kwani wanapigana na makafiri huko, wanapiga kambi. Kwa hiyo lazima nyumbani upaache vizuri. Haya jamani, mimi naenda jihadi kwa muda wa mwezi hiki hapa inshallah. Ikiwa imeongezeka kule, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua namna gani ya kukustiri. Kwa hiyo kuna mtu atatoka kwenda jihadi, lakini huku nyumbani ndio hivyo hivyo, hali ya kimaskini, ameacha kiasi ambacho kwamba hakifahamiki. Silaha yenyewe amepewa tu bana, upanga huu, farasi huyu hapa, ngao ya kupigana, hatuende kwenye jihadi. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, mtu hana nguvu za kupigana, lakini ametoa mali yake kwamba nenda kapigane wewe ndugu yangu, au akapeleka mali ile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nina vifaa hivi vya kupigania, lakini mimi hali yangu hainiruhusu kupigana jihadi kwa maradhi, kwa namna yoyote ile, kwa dharura yoyote alionayo. Hii pia inaitwa naye pia yumo katika jihadi.
Na kuna sampuli ya tatu, bimalihi, binafsihi wa malihi, yani huyu anatoka kwa nafsi yake na mali yake mwenyewe, maanake vifaa vya kupigania vyake, na pengine ana mali pia amesaidia Waislamu na nyumbani amepaacha vizuri. Sasa Mtume amzungumzia huyu watatu, illa man kharaja binafsihi wa malihi, ametoka kwa nafsi yake yeye mwenyewe kwanza ametoka, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika bishai, kisha hakukurudi chochote katika hayo, yani nafsi yake amepata shahada, amekufa. Lakini pia masala ya mali zote nazo zimeenda fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndiye atakuwa mbora kuliko anayefanya amali katika masiku 10 haya. Ndugu zanguni, yataka tuelewe hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuletea. Maana yake ni kuturaghibisha sisi, kama tulikuwa tumelala basi tuamke. Haya masiku 10 bora tujue namna gani ya kuenda nayo. Nini utakachofanya kuongeza ukaribu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini utakachokifanya kuonekana na wewe hizi siku 10 kweli umebadilika, umekuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wa akthiru fihinna min at-tasbihi wat-tahlil wat-takbir wat-tasbih wat-takbir wat-tahlil, at-tasbih wat-tahmid wat-takbir wat-tahlil. Maana ile kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yani itakana uradi wetu uwe ni huu, at-tasbih wat-tahmid wat-tahlil wat-takbir. Ikawa nyakati zetu zote twajishughulisha na kuleta nyiradi kama hizi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Na siku hizi alhamdulillah tumerahisishiwa mambo, vitasbihi hivi vya kisasa vya kuweka kwenye kidole, basi wewe hata habari huna, uko kazini, uko kwenye matatu, uko mbio zako, lakini huku waleta nyiradi za kuhuisha moyo wako na mambo ya kheri kama haya. Ndugu zangu, katika jumla ya mambo mazuri ambayo kwamba tunatakiwa kuyafanya ni kufunga. Kufunga hizi siku 10, kwa sababu tayari ushaambiwa al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah, mambo mazuri ndani ya mwezi huu au siku 10 hizi ndiyo yanayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Je, kufunga Mwenyezi Mungu haipendi? Je, kufunga si ibada? Kwa hiyo tutapendekezewa kufunga hizi siku 10. Hukuweza basi angalau ile siku ya Arafa, nayo ni nini? Ni siku ya 9. Hapa nitoe maelezo kidogo kuhusu nini maana ya Arafa. Leo ulimwengu wetu tumekuwa tuchanganyiwa mambo kuhusu maelezo ya Arafa ni nini. Utasikia lugha mbalimbali kwamba bana leo watu wamesimama kule, halafu nyinyi mtafunga kesho, kama mwaka huu ambavyo kwamba ndivyo ilivyo. Sisi leo ni mwezi pili, wenzetu walioko haji kule wao ni siku ya 3. Maana yake wao watasimama Arafa siku ya 9 kwa kulingana na mwandamo wao ambao ni siku ya Alhamisi, na Ijumaa itakuwa ni Idi. Sisi kulingana na mwandamo wetu ni mwezi 9 ni Ijumaa, na Jumamosi ndio Idi. Na hivi ndivyo ilivyo. Sasa tufafanue kidogo tu nini maana ya Arafa. Je, Arafa ni kule watu kusimama? Ndivyo ilivyokuja katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili limekuwa zito kwa baadhi ya ndugu zetu, hata wale ambao kwamba hufuata mwandamo wa nyumbani, lakini wakwambia ikiwa ni Eid al-Adha mimi nitafuata Saudia, sababu Arafa watu wasimama kule.
Kisha sisi tufunga siku ambayo kwamba watu hawasimami, itakuwa na maana gani? Sasa ndugu yangu, hebu naomba uniazime masikio yako upate kuelewa ni nini maana ya Arafa. Arafa ina tafsiri tatu. Arafa inakuja kwa maana ya sehemu, Arafa inakuja kwa maana ya siku, Arafa inakuja kwa maana ya kisimamo. Sehemu ni Jabal Arafa, pale ambapo kwamba Waislamu husimama siku hiyo ya 9. Na yaumu kwa maana ya yaumu Arafa ni siku ile ya 9 ya Dhulhijja, ile siku yenyewe yaitwa yaumu Arafa, bila ya kuzingatia watu wamesimama wala hawakusimama. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taarikhi zasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama yaumu Arafa ahtasibu inda Allah subhanahu wa ta'ala an yughfar lahu dhunub sana, au kama kala alayhi salatu wassalam, mwenye kufunga siku ya Arafa basi natarajia kwa Mwenyezi Mungu asamehewe madhambi ya mwaka mzima uliopita. Sasa tizama hii hadithi imekuja lini? Hii hadithi kitarikhi na ilivyokuja na mapokezi yake ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga yaumu Arafa kabla ya matendo ya haji hayajaja kwa miaka miwili. Tumsalie Mtume Muhammad. Hakuna haji. Unajua hizi faraidh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta tadrijian, maanake kidogo kidogo, hakuzileta zote kwa mara moja. Ameanza na swala, kisha ikaja ibada hii, kisha ikaja haji. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hakujafaradhishwa ibada ya haji, tayari Mtume alikuwa na sunna aifunga inayoitwa yaumu Arafa. Akasema hadithi hii, man sama yaumu Arafa. Na wakati huo Mtume asema hadithi hii hakuna haji. Tuelewaneni ndugu zangu Waislamu, hapa mambo yamekuwa tunachanganyiwa mpaka mtu anashindwa kujielewa. Kwa hiyo ile saumu ya Arafa ilikuwa iko kabla ya haji kuja kwa miaka miwili nyuma. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sama yaumu Arafa, watu wakafunga Arafa, ambayo ni nini? Ni siku ya 9 ya Dhulhijja. Ile siku yenyewe yaitwa nini? Yaumu Arafa. Wakafunga mwaka wa kwanza. Siku ya 10 Mtume akaamrisha watu wachinje, na akasema kabisa hakuna kufunga siku kama hii, leo ni siku ya Eid. Mwaka unaofuata wakafunga tena siku ya Arafa, siku ya 10 akasema watu wachinje, ambayo kuchinja yenyewe ni ile iliyopokelewa kwa Sayyidina Ibrahim na Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Mwaka wa tatu ikaja amri ya haji. Sasa ilipokuja amri ya haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa amri mtume wake Muhammad akayaingiza matendo haya ya haji katika hizi siku. Ile yaumu Arafa, man sama yaumu Arafa, Mtume akasema haya siku ile ya 9 ambayo ni siku ya Arafa ndio watu watasimama kisimamo cha Arafa. Na siku ya 10 itakuwa ni yaumun nahr, au anasema yaumul Eid, yaumul Hajj al-Akbar, ina majina mbalimbali, au yaumun nahr, yaumul Eid. Kwa hiyo ina maana tusije tukababaishwa kwamba mbona watu kule wamesimama, sisi hatufungi, tutafunga siku ya pili, ukaingiwa na wasiwasi, mbona mimi sielewi, mbona kule watu hii ni ibada mbili tofauti, haina mafungamano. Siku ya Arafa na watu kusimama na watu kufunga siku ya Arafa ni vitu viwili tofauti. Kuna maelezo mengi na marefu, lakini inshallah natumai khatibu atakapokuja Ijumaa ijayo atazidi kueleza haya kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutenda mema katika haya masiku. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri na sisi tuweze kushikamana Na kujua namna gani tutaweza kufikia malengo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwisho kabisa, tunaambiwa tukithirishe sadaka. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi hizi siku 10, isipite siku moja hukutoa chochote, hata shilingi 5, shilingi 10, kile utakachojaliwa. Lakini pia ndugu yangu Muislamu, leo wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una kanzu zako mzuri, una kofia zako mzuri, una kivazi, suruali yako mzuri, shati lako mzuri. Kuna mwenzako hajui Idi atavaa nini. Kuna mwenzako hajui atavaa nguo gani. Pengine hiyo kanzu yako, hiyo suruali yako uliyoiweka kabatini ina miaka 5, kwake yeye itakuwa ni nguo mzuri na itamsaidia siku ya Idi. Wewe ukhti yangu ambaye kwamba una mabaibui, una magauni, umeafungia makabatini huko, wapatie watu ambao kwamba unahisi ni wahitaji na ni watu ambao kwamba utakwenda kuipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi utakuta mtu yeye amejaza kwenye kabati, lakini siku ya Idi atanunua nyingine na tena mara kadha wa kadha, na zile zimekaa. Kwa hiyo zile zitoe, wape watu, wape ambao kwamba wanastahiki. Kwanza utakuwa umetoa sadaka katika hizi siku 10, lakini utakuwa umemfurahisha mwenzako na yeye ametoa Idi katika hali iliyokuwa mzuri, na yeye kufurahia kile ambacho kwamba umempatia. Na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kusubiri ni sadaka ile utakayoipata na utakayoifurahia siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Ja'alallahu iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.